Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafurahia kusikia maadui wangu wakisema siku hizi anaringa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda najua kweli nina Yesu, kwa sababu kwa Mungu ndio kuna raha, kwa sababu kwa Mungu ndio kuna kicheko, kwa sababu kwa Mungu ndio kuna amani.
Yes. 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 Yes.
Ama mahali hakuna amani kuna kicheko? Eh? Mahali hakuna amani jamani, kuna kicheko?
Hapana.
Eh? Na mahali hakuna kicheko kuna maringo?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mama ambao utembea wakikuangalia, umeshikia wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi? Na maringo. Bwana Yesu asifiwe. Na maringo.
Hey! Yes.
Na maringo pole pole.
Hey! Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wachikie wapi?
Hey! Wakienda hapo.
Wachikie wapi? Wachikie wapi?
Hey!
Wakitembea. Inawezekana.
Yes.
Kama Mungu wachikie wapi?
Hapo.
Wakitembea.
Yes.
Kanyanga maneno, wakikanyanga kubwa, wakose amani.
Yes. Yes. Hey!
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 Nani atakanyanga manene manene?
Hapo wow.
Nani atakanyanga kubwa kubwa?
Wow.
Nani atakanyanga kubwa kubwa?
Wow.
Nani atatafuta msaada?
Ni wow.
Nani atalia?
Ni wow. Yeah. Woo.
My God, control my life.
Oh yes. Control, control.
Hadi wanasema nini?
Hey!
Eh?
Anaringa.
Siku hizi anaringa. Siku hizi anaringa. Eh? Bounce, hata kama hakuna kitu ya kubounce, bounce mabega. Eh? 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 Bwana Yesu asifiwe. Eh, hata kama uko straight kama mimi, wewe bounce mabega. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Hey!
Na ukifika karibu nao, murega inyothe.
Hey! Hey.
Eh?
Murega.
Una?
Hey, murega.
Hata kama hakuna kitu kwa tumbo, wewe papasa ngozi.
Yeah. Yeah.
Mwambie Bwana Yesu asifiwe.
Papasa ngozi.
Hallelujah.
Yeah.
Huyu Mungu ni mzuri.
Ni mtamu.
Nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana, msaada wa maisha yangu. Asubuhi wokovu ambao ninaitukuza ni ya asubuhi ya leo, kwa sababu wengi tu walikuwa wameokoka siku ya jana, lakini kufikia leo saa 7 ya mchana walikuwa wameanguka. Ninaambia wokovu wa mchana na masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni, naitwa Ekai Simon. Bwana Yesu asifiwe. Jina ambao ninalitetea mbinguni, jina ambao tunang'ang'ania na maadui, jina ambao ninatumia kuipigana injili ni hilo jina la Simon. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kuhubiri, nataka tusemezane na nyinyi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri siku nyingi, dadi yako hapa, na neno la asubuhi lilinibariki sana. Na Mchungaji Njeri, Mungu akubariki. Apostle Esther ubarikiwe. Pastor Oliver, Mungu akubariki. Mlileta support asubuhi na neema tulisikia kwamba ilishuka sana, na mimi nikafurahia, nikahisi ya kwamba nimetembelewa, nikahisi ya kwamba mimi kuna mtu ananitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mzuri kama kutanguliwa na mtu ambao ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambao mimi kuna kitu kilikutangulia linibariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na neno ambao nasema kwamba kubeba barua. Ati unabeba barua. Barua iliandikwa ya kwamba uangamie, na aliyeandika barua uangamie ndio aliyeandika barua uangamize. Tuko pamoja? Yaani aliyeandika barua Wayahudi wauawe, Azwel aliandika barua, alisaini ya kwamba Wayahudi wote wauawe, na bado yeye ndiye aliandika ya kwamba Wayahudi wawaue. Mnanipata vizuri? Eh? Ile ile kalamu ilisaini ndio imesaini kinyume na vile walipanga. Bwana Yesu asifiwe. Napenda hiyo. Napenda hiyo. Napenda hiyo. Mimi Napenda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapenda mahali walienda kunilaani naye, huko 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 ndio itatangaza mauti yao.
What?
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
I love that.
Oh yes. Amen.
Usitishike. Usitishike na barua. Usitishike na maneno yao.
Amen.
Usitishike na mamlaka yao.
Yes.
Usitishike na jinsi walivyo.
Yes.
Lakini dalili na jambo ambao wanakasirika, kwa sababu adui ambao anatoka kwako uwaga akuachi mpaka atakapokufa. Nirudie. Adui mwenye ambao mlikaa naye meza moja, mkakula naye mkadiscuss, uwaga akuachi mpaka atakapokufa.
Yes. Sasa akaenda chini. Hiyo hiyo kalamu iliandika.
Bwana Yesu asifiwe. Farao hakuwahi surrender, Waisraeli wanaweza enda bila yeye mpaka alipoingia katika bahari ya Shamu.
Barika mtabika.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati safari ya Musa na wana wa Israeli walienda kukotokea watu wanaitwa kina Kora na kikundi chake. Vile Musa alifanya ni kuomba Mungu chini ipasuke waondoke, kwa sababu wakiwa hai yeye hataendelea. Bwana asifiwe. Adui wa karibu na wewe aliyetoka kwa koti yako. Na ndio unakuta kwamba mtu kama Esau bado vita yake iko mpaka leo na nyumba ya Yakobo haitawahi muacha. Ndio maana sisi ni maadui na baadhi ya makabila, sisi ni maadui na baadhi ya nchi zingine. Uzao wa Edom bado wanatangaza uadui na nyumba ya Yakobo haitamwacha kwa sababu walitoka wote katika nyumba ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali adui wa mbali anaweza akakuacha. Adui aliyokuja ataenda, lakini adui aliyetoka kwa mbeka yako mpaka atakapokufa. Halo? Halo? Kwa hivyo haufai kulala, haufai kusema ameenda. Ukiona ameenda, ameenda kutafuta plan B apate kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ameenda, ameenda kufunga njia mbele ili utakapofika pale akutatize. Kukuacha kwa adui aliyesaliwa, aliyekaa na wewe meza moja, ni hadi atakapozikwa, hadi atakapokufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili 9, Mungu akainua mtu kama Yesu, kama mtu kama Bwana Yesu asifiwe. Mungu akainua mtu kama Yehu, akasema enda uangamize kabisa nyumba ya Ahabu iishe, na uangamize kabisa hata huyo malkia anaitwa Yezebeli, uhakikishe kwamba hakuna mtu hata mmoja atabaki katika ufalme na wote wanaoabudu Baali. Ndio maana Waisraeli watapata amani na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Mliyekaa naye meza moja ageuke awe adui, wala kuacha hadi atakapokufa. Hakunaka kuzarenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoomba, tunapopigana hii vita, pigana ukijua kwamba unapigana vita gani. Bwana Yesu asifiwe. Unapong'ang'ana na hali, ng'ang'ana ukijua kwamba unang'ang'ana hali gani. Sijui ni nani alitoka karibu na wewe, sijui ni nani ulimpa msaada, sijui ni nani ulimshika mkono, alipopata nguvu akaanza kukugeukia. Jua kwamba huyu mtu ni ngumu sana kukuacha. Kitu ya kwanza, anajua weakness zako za juu na chini, anajua masaa yako ya maombi, anajua muda, anajua manjia mapanya route zako, anajua relationship zako zote, anajua familia yako vile iko, anajua tabia yako. Badilisha route. Kama unajua ulikuwa na adui, badilisha hata masaa ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha, ongeza madakika ya kuomba. Badilisha wakati wa kumwabudu. Badilisha sadaka ya kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha masaa ya kuja kanisani. Ongeza time ya kupiga magoti. Ongeza masaa ya kusoma Biblia. Yeye atakaporudi pale, aambiwe hayuko.
Kama vile walirudi kwa kaburi ya Yesu wakaambiwa hayuko, alishaenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye atakaporudi kuangalia mahali alikuacha, isemekane Oliver hayuko mahali ulimwacha, endeni mkakutana Galilaya. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu walikuacha makaburini. Kuna watu walijua kwamba umekufa. Sasa wanajuanga huyu alienda Naivasha, siku moja utamkuta na silipa za yellow na blue na zote zimefunga na waya. Huyo mtu alienda na alichanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuja kuuliza, ambiwa hayuko katika hiyo area, ngoja gari yake kwa ile stage, hayuko katika hiyo area, nenda ukamtafute kwa ile ofisi, hayuko katika hiyo area, duka lake liko pale juu, hayuko katika hiyo area.
Amen. Hallelujah.
Hayuko katika ile kaploti alikuwa amekomboa. Alibarikiwa, alinunua plot pale kando ya highway. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio Galilaya. Jina la Bwana litukuzwe. Adui wako wachi hadi atakapokufa. Mimi nasema zingine na Mungu anisamee. Enyewe kuna wimbo nasemanga ombea adui yako aishi siku nyingi. Lakini huwa sifurahi sana. Mimi nasemanga adui yangu aniondokee. Aniondokee tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii Naivasha ni kidogo. Hatuna wakati wa kudiscuss na maadui. Hakuna watu hapa.
Hakuna.
Hawatoshi hata Mungu.
Yes.
Hawa watu ni wachache.
Yes.
Shetani aende kuzimu, awache watu wa Mungu na
Yes. Yes.
In Jesus' mighty name.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna wachungaji wanapoteza jamii, watu wa Mungu. Na neno na nyinyi wachungaji. Kama huko tu unapoteza watu wa Mungu, wacha kupoteza watu wa Mungu kwa sababu hukumu yako ni kubwa kuliko ya hawa. Hakuna mahali, hakuna mtu amejenga mbinguni mahali.
Yes.
Hubiri Injili, wacha neema ya Mungu itoshe. Nena neno la Mungu kwa ukweli.
Yes. Yes.
Hapana tafuta miujiza, hapana tafuta mambo hauna.
Yes.
Nena tu kwa mafuta ya Mungu aliyokutilia wewe mtumishi.
Yes. Yes.
Wacha kupoteza wateule wa Mungu.
Amen.
Hapana poteza.
Amen.
Amen.
Hapana poteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama unajua umejenga mbinguni yako kando ya ploti yako, sawa. Alafu wapeleke huko.
Chukua uwapeleke.
Wewe usinde kusema mshirika yangu, mtoto Yesu ya nani? Alikuwa mshirika wangu nilimuombeaga. Na wewe mwenyewe ulianguka. Ulimuombeaga ndio. Ilikuwa kwa hiyo wakati, lakini wewe mwenyewe ulikula chini. Wewe mwenyewe unafanya mambo yako, Mungu alikuondokea. Na hakuna kitu mbaya kama pastor akiondokea na Mungu. Hakuna kitu mbaya kama mwimbaji akiondokewa na Mungu.
Yes.
Hakuna kitu mbaya kama nabii akiondokewa na Mungu.
Yes.
Hakuna kitu mbaya kama mwalimu akiondokewa na Mungu.
Oh yes.
Hata uwanga ni mmoja kukanyanga manene manene. Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Yeah.
Amen.
Hata utamkuta tu kwa nafasi ukamjua huyu Mungu alimuondokeanga.
Aliye.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika ulimwengu wa roho unaangalia na huyu. Ama mjangu Mungu anapakanga mtu mafi.
Nanuka.
Unanuka mafi. Mungu anakupaka mafi hata ukijipaka mafuta bado umeparara. Kwa hiyo unachaka, hata unashana, unatengeneza nywele mpaka unaizindikisha na mkono. After 5 minutes zimekaa kama shetani ametoka kelele. Mungu akikuondokea hata ukipiga viatu rangi. Unakaa kama mtu akukamua matinga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuondokea na kupaka mavi. Na Mungu akikupaka mavi hakuna mahali utasimama. Hata kama ulikuwa bishop. Kwa Mungu hakuna bishop. Kwa Mungu hakuna nabii. Kwa Mungu hakuna msomi. Kwa Mungu ni roho ya kunyenyekea na kubondeka na kuvunjika.
Oh yes.
Na pale kama nimekukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni roho ya kubondeka na kuvunjika ndio itakayoona Mungu.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niingie kwa neno jamani.
Amen.
Na pole kama mimi nimekukwaza nisamehe, si mimi. Ukinipata kwa nyumba yangu tuongea mambo yangu. Tunataka kuangalia kitu inaitwa kifungo. Natumia sadaka mbili nikaribisha dalili. Kifungo. Mtu aliyefungwa ni mtu wa namna gani? Mtu aliyeingia katika mitego. Tuangalie katika kitabu cha Zaburi, the book of Psalms. Na nikimisi Kiingereza ulisomea, yangu ni ya mbinguni. The book of Psalms 126 verses 1. Zaburi 126 mstari wake ni ule tu wa kwanza hapo. Naomba tuwe pamoja ili tuweze kubarikiwa wote kwa pamoja. Na natamani tupate zote na itakuwa vizuri. Nilisema leo nataka tu tuongee polepole. Zaburi nitaenda kusoma. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatenda mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu ndio nilikuwa hapo tu mbele. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama tuotao ndoto. Nataka kuangalia kitu inaitwa mateka. Mateka, mtu anayekuwa katika mateka, na hapo tutakuwa katika maswali kidogo. Mtu anayekuwa katika mateka ni mtu wa aina gani? Mtu mwenye ako katika mateka. Karibu mchungaji.
Ni mtu ambaye hana uhuru.
Mtu ambaye ana uhuru, hakuna chochote anaweza fanya kwa ukweli. Pigia mchungaji na mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Nataka tuangalie sababu saba ya mtu ambaye ako katika mateka. Mtu mwingine anajua mtu mwenye ako mateka. Haki leo mtanisamea na msinigonge na mawe kwa sababu itawaingia na next week mtaomba msamaha. Mtu mwingine anajua mtu mwenye ako katika mateka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye amefungwa hawezi akajinasua,
Mtu mwenye amefungwa hawezi akajifungua, amefungiwa mahali.
amefungiwa mahali.
Pigia dadi makofi mazuri kwanza. Hey, na ni mzuri kukaa katika mafuta, kukaa karibu na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzuri kukaa karibu na mafuta. Na mimi narudianga hii kwa sababu vile nilikaribia mafuta ya bishop. Bwana asifiwe. Hata kuna maadui waliniinukia. Kuna mwingine alikuwa jirani yangu akama akapatikana, kumbe alikuwa anafanya vituko hapo. Kuliko ajilaumu akanitafuta akaniambia, "Pastor, wewe ndio umefanya nikashikwa." Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwingine hapa akasema kwamba mimi kesho ninahama, siwezani na kuishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ambao amefungwa hawezi akajifungua. Huyo ni mtu mwenye ambao katika mateka. Tunataka tuangalie sababu saba ya mateka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Bwana alipowarejesha mateka walikuwa kama waotao ndoto. Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa katika mateka na Bwana akawafungua, akawarejesha, akawaweka huru, lakini hawakuwahi kuamini ya kwamba hawa wako huru. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niangalie sababu saba. Mtu mwenye ako katika mateka, mtu wa kwanza ambao ameokoka na ambao wako kanisani, mwenye ambao katika kifungu moja hadi nyingine, ajua kuomba. Hawezi omba. Hata akiingia hapa kanisa hawezi omba. Akijaribu kufunga macho analala. Si kuna watu kama hao? Akijaribu tu kusema Baba kwa jina la Yesu anasikia usingizi. Analala. Alafu mwingine, wakati ambao tunaanza kuabudu, wakati tunaanza kusifu, kama tuko katika hali jameni, sisemi ni wewe, lakini ninaelezea ndio tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tukiwa katika gari moja lazima wote tusafiri tukiwa area moja. Mtu mwingine wakati ambao anaomba, ukijaribu tu kuomba, kichwa inauma. Kichwa ni kama hata uso inatoka hapa. Anasikia ni kama hapa ndani kuna usaha. Huyo ni mtu mwenye ako katika, hiyo ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mateka ya kwanza. Kama unaishi katika hali hiyo Lazima ujipiganie, ujue kwamba uko katika mateka kwa njia moja ama njia nyingine. Kuna ulimwengu ambao unapojaribu kugonga nao wanainua upanga wao, wanaanza kukugonga wewe, wanaanza kukupiga wewe. Kwa hivyo hautaweza kuomba upanga wao. Unaposema Baba, kwa jina la Yesu ninapiga kila roho, wewe ndio unapigwa. Kuna upanga iko juu na inapigana na wewe. Kwa hivyo ujue kwamba kuna watu ambao wamekuweka katika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Si nilisema leo mnataka tuongee? Na kama wewe ni wa kulala, wewe lala tu, mimi sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, mtu ambaye yuko katika mateka ananga amani. Ananga amani na afanyangi kitu ifaulu. Akijaribu kufanya hii haiwezi ikasimama. Anafungua biashara haiwezi ikasimama. Anatafuta nyumba hawezi akapata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatafuta kazi, watu wanaandikwa, inasemekana kesho shamba la panda inaandika watu 50. Wewe unakuja unapanga laini, kumbe wewe ndio 51. 50 wanachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba wamefika wamesema kutoka hapa imetosha. Kesho unaenda shamba lingine unasema wacha leo niende usiku saa 8 niende mbele. Wakikuja wanaanza pale nyuma. Wewe unajikuta huko umebaki. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba uko katika, hapana laumu shamba, hapana laumu kazi, ujilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposema kwamba ninaenda Jumapili kutafuta pastor aniombee, Jumapili lazima kutokea kasimu ka emergency, hautaweza kufika kanisani. Lazima itokee ka ugonjwa, hata kama ni mtoto atakuwa na homa, itabidi umpeleke hospitali, hautafika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya pili, ujue kwamba uko katika na si wewe. Ambia mtu si mimi. Kwa hivyo acha kunikondolea macho. Si mwambie. Mwambie si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufunzane wakati mwingine. Tujue ni ujuzi gani shetani anatumia kutuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba huyo mtu ananga amani. Yaani kucheka hata kwa nyumba yake ni shida. Akiingia tu ni stress. Akiingia tu ni stress. Kila wakati ni stress na maswali ya ajabu. Maombi unaomba lakini hakuna jibu. Unahitaji support ya maombi mengine zaidi. Jua kwamba uko katika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Nifunge. Kwa hii ninatumia kama mfano tu. Hata niwe ningekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kujifungua kwa njia hii, unajaribu kupiga mapepo haya, unajaribu kufanya njia hii, lakini haiwezekani. Wewe mwenyewe umefanya nini? Umefungwa. Lazima utafute mtu wa kukufungua, mwenye ako karibu na wewe, mwenye anakujua zaidi. Lazima ukuje umwambie, brother, haki mimi nimefungwa hii mkono, mimi nimefungwa, naomba unisaidie. Na akiwa peke yake, kwa sababu wengine wanakuja kumwambia, kesho anaenda kukutangaza huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu mwenye ako katika mateka lazima utafute mtu wa kukufungua. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima utafute mwingine, msaada mwingine zaidi, kwa sababu hautaweza peke yako. Jina la Bwana litukuzwe. Mateka ya tatu. Tuko ya tatu ama ya nne? Mateka ya tatu. Ya nne, ya nne. Najua mmechoka sasa, mmerukisha moja. Ya nne hiyo. Hiyo ya nne. Mtu mwenye ako katika mateka atukosagi tugonjwa tu ajabu ajabu. Akosagi kugonjeka, akosagi kwa ugonjwa wengine fanya fanya. Na akosagi dawa kwa mfuko. Hata sasa tukiangalia sisi hapa mabagi zetu. Mwenye ako kwa mateka hata kosa pirito. Halo? Lakini si wewe, ni huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akosagi tu ugonjwa tu ajabu ajabu. Zingine zitatokea hata sijawahi onekana. Unaweza hata mwingine ako na ugonjwa wa kujikuna.
Wakati tunaimba kwa worship. Halo. Hata kwa plot yenu nenda umwangalie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mateka. Tugonjwa tu ajabu ajabu. Tingine hata unaenda kwa daktari unasema, madaktari wanasema hii ni gani? Labda tuchukue damu tupeleke Kenyatta, hii hatujawahi ona.
Mateka.
Unakuwa katika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unapimwa na kompyuta na mashine za kila aina, lakini unasema hauna ugonjwa. Umepelekwa umezunguka hospitali zote, hauna ugonjwa. Mtoto hana ugonjwa, mzee hana ugonjwa. Pana tafuta mahali nyingine. Uko katika mateka kwa njia moja ama kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tano. Karibu nimalize. Ya tano. Mtu mwenye ako katika mateka, pesa kwake inakuwa kama kiboko. Akipata tu mshahara hivi, akipata tu pesa hivi, hata kama ni 500, hiyo pesa itamhangaisha na maisha yote. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa itapigisha raundi, atakopa, atapiga masimu, atatembea tauni mzima na familia yake haitapata amani kwa sababu ako na 500 shillings. Na kila mtu atajua leo. Siku hiyo ndio hata utaona anatembea. Na kakiatu ka safari kutika samani. Alo. Ujue uko katika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu akipata tu mshahara hata onekana nyumbani wiki mbili mpaka anafutwa kazi. Akipata tu mshahara leo Saturday, juu ya kwamba Monday atakosa ka inaitwa nini? Ile hospitali ile nyeupe. Ile number plate.
Bande.
Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akipata mshahara lazima awe na
Bande.
juu ya kwamba uko katika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ama tumekosana? Mtu mwenye ako katika mateka, hiyo ni ya sita. Mtu mwenye ako katika mateka ajuangi kujipanga. Mambo yake yote ikikuja anafanya na anabaki kesho anafanya nilifanya nini. Mimi nakumbuka siku moja. Nakumbuka siku moja kwa sababu nilikuwa katika hiyo area. Kwa mlevi. Kwa anapata elfu ngapi kwa wiki? 6,000. Ninapopata ile 6,000 nilikuwa fundi. By the way mimi ni fundi. Na nimejenga mashule nyingi na mahospitali. Nilikuwa naletea Mama Silfana, namletea kwa ile 6,000 namletea 1,000. Na sasa hiyo ninatembea na watu kama 10. Namletea 1,000, tunaenda sisi tunakunywa hizo zingine pale. Alafu nikimaliza inabidi nimwambie hebu nipe ile kwa 1,000 yako alafu nitakurudishia. Hapana, nililipa duka. Nani alikwambia? Kwani ni wewe unatafuta ama ni mimi? Enda ushukue, mwambie mimi nitakuja kulipa hiyo pesa. Rudi kwa hiyo duka ulilipa deni. Ninachukua hiyo pesa, naenda na kunywa, alafu nakuja kuambia kwani hujanunua chakula? Toka, kwani hujanunua chakula? Hiyo nyumba inakuwa vita ya ajabu. Siku hiyo nyingine ni hospitali. Hata mimi nashukuru Mungu tu, na Mungu ni mzuri akisiku kung'oa meno. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu, kwa sababu meno ndio ilikuwa mbaya zaidi. Na nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa anaepesha tu mkono yangu na meno. Ukiwa katika hiyo area, jua uko katika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Ya saba. Si ndio? Si ya saba? Mtu mwenye ako katika mateka, utakapoingia kwa nyumba yake, haikosangi vitu ngapi? Haikosangi kunguni. Alo? Haikosangi mende.
Kusaki paji.
Bwana Yesu asifiwe. Na hakosangi paka na umbwa. Na ana kuku na panya, na paka haikuli panya ya hiyo nyumba.
Zimeelewana.
Zote zinaelewana. Ile wanamhangaisha ni huyu.
Paka
Panya haiui paka.
Paka ayu ndio hiyo sasa.
Haiui panya.
Paka ayu panya zinaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa katika eneo hiyo, jua uko katika. Na dawa ya kunguni si dawa. Dawa ya kunguni ni maombi. Hiyo ukisoma katika Biblia ni Musa aliachilia kwa familia kwa wakati kwa wana wa Misri ili Waisraeli waachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ai, si wewe, hakuna hapa mtu wa aina hiyo. Kanisa la Jehova Power hatuna mtu wa aina hiyo. Sema hatuna mtu wa aina hiyo. Sema hatuna mtu wa aina hiyo. Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri na atatutoa katika eneo hilo na atatuweka katika uhuru. Bwana ameniweka huru. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika na huyo mtu mwenye katika mateka atukozani tudeni tu ajabu ajabu. Sio 5,000, sio 2,000. Unakutaka anapigishwa kelele juu ya 30 bob, juu ya 20 bob, juu ya 10 bob. Tu pesa ya
Ajabu ajabu.
tu pesa tu ajabu ajabu. Na unaweza kuta hiyo pesa inaweza soma hiyo mtu mpaka station. Ikifika huko unakuta amestakiwa na 10 bob na vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta hiyo inaitwa mateka. Lakini Biblia inasema nini? Naomba unisomee na Biblia yako tafadhali. Pastor Oliver, si unisomee tu. Mtumishi wa Mungu. Zaburi 126.
Yangu ni ya Kizungu.
Yeah, hata mimi ni mzungu.
Amen. Zaburi 129 mstari wa kwanza inasema hivi.
Yes.
When the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream.
Yes.
Then our mouth was filled with laughter and our tongue with singing.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni walikuwa kama waotao ndoto. Bwana Yesu atukuzwe.
Oh yes.
Katika hiyo area Bwana atakapokutoa, kwa sababu siku ya leo lazima akutoe.
Yes. Yes. Amen.
Utaona kama unaota ndoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anapoota ndoto huwa amini.
Yeah.
Lakini wakati ule unaota ile ndoto unaona kana kwamba ni kitu ambayo inafanyika reality. Lakini utakapoamka uambiwa kwamba itafanyika, uwaga uamini. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, hallelujah.
Na neno la Mungu linakuja na sababu.
Amen.
Neno la Mungu linakuja na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akusaidie utoke katika eneo la mateka.
Amen.
Naomba Mungu akusaidie usije ukajikuta unatembea na watu walio katika mateka.
Amen.
Naomba Mungu akusaidie uje usimame ukiwa huru kama vile Bwana wa Mungu alivyosema.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Jehovah Power, madhabahu haya, hata kama mimi ni mgeni, yako huru, na ndio maana inawindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kile ambao unakwamba umeifungia uwanga unashughulika naye? Kile umeifungia unakwamba unashughulika naye? Kama ng'ombe umefunga kamba, uko na haja gani ya kushughulika naye? Si unajua tu iko safe. Na hiyo ng'ombe ni yangu. Na kama ng'ombe imepotea? Kama ng'ombe imepotea? Kama swala ile iko msituni, unaifanya nini? Unaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jehovah Power iko huru, haiko kwa mateka ya mtu yeyote, haiko chini ya ufalme wowote wa giza.
Oh yes.
Kwa hivyo na sisi tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ukiwa huru, maadui wengi wanakuinda. Kila mtu anataka ikue yake. Kila mtu anasema hapana, hii ni ya baraka. Mwingine anataka kukuua. Kama vile waindaji wanatafutaka kuua mnyama ili wakukule nyama, kwa sababu haina mwenyewe, haiko chini ya mateka ya mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ametuweka huru. Bwana Mungu wa Israeli atuweke huru na tuishi katika huru. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tunapomalizie, nikikaribisha dalili.
Simama tu na miguu yako. Simama tu. Alafu tuweze kukaribisha baba yetu aweze kumalizia. Kabla sijatoka hapo, nitaomba kwa sababu ya Injili na kwa sababu ya upana na ukuu ya kazi ya Mungu. Jameni, kanisa la Jehovah Power Naivasha ama headquarter ya Jehovah Power katika taifa letu tukufu la Kenya. Naomba mimi ya kwamba mchungaji Askofu Bishop Robert nikiwa chini pamoja na wachungaji. Biblia inasema ya kwamba Musa wakati alikuwa anaomba Mungu, ilikuwa inafika mahali akiwa anainua mkono anachoka, anaita kina Aaron na Miriam, anamwambia nishikilieni, wanamshikilia mkono anapoombea taifa la Israeli. Leo hii ninaomba watumishi wa Mungu ambao tuko hapa usiku na mchana, kila na dakika, tuombee askofu, kwa sababu hao watu vile unawaona, mpaka wale wako Kirinyaga, mpaka wale wako Narok na sehemu zingine, ndio wapate roho ambayo inataka kupigana na mshirika huko, lazima kwanza itafute askofu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza ifike kwa askofu. Kwa hivyo na sisi lazima kama wachungaji tuweze kusimama na kumshikilia mikono siku zote. Lazima tushike mikono yake anapoinua maombi ya hawa watu, anapoinua maombi ya kanisa, anapotuinua sisi, anapotushikilia, kwa sababu sisi zote tuko katika mabega yake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kanisa zote za Jehovah Power zinatembea katika mabega ya askofu. Na mtu anapokuwa kwa mabega akianguka anaumia, tumshikilie asichoke, kwa sababu hata naye ni binadamu, anahitaji maombi. Ako na weakness kama binadamu, ako na weakness kama wewe, ako na mambo yake ya nyumbani na ya kifamilia, ako na mambo yake ambayo anahitaji support, ana maswali kama wewe. Naomba tu kila wakati unapoomba hakikisha umeshikilia askofu mkono, umeshikilia bishop mkono. Nimekuwa na himizo hizi sana kutoka wakati nilipopata habari ya Monday ya kwamba Mungu aliwaepusha, nikaweza kubeba hiyo mzigo sana, nikaweza kuongea na watumishi wa Mungu tuweze kuinua maombi kila wakati, ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hataweza bila sisi, hataweza bila maombi yetu. Ndio maana unakuta mtu kama Esther, wakati Mordekai alitumana pale Esther aende kwa Ahasuero, kwanza hao walienda kuomba ili akapate kibali pale. Kwa hivyo na sisi lazima twende kwa maombi, tukamwombea askofu usiku na mchana. Usiwahi ombea kitu bila kumtaja. Kamwombea, beba mzigo aliye naye kama ingekuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu. Nataka uombe, uambie Mungu jambo moja ambalo limekuwa zito kwa moyo wako. Ibada hii tunaenda kumalizia. My God, my Father, ambia Mungu nitoe mimi katika mateka. Nimekuwa katika mateka mingi kwa njia moja ama njia nyingine. Nimekuwa katika mateka kwa yale vitu saba ambazo nimetaja. Angalia moja ambayo imekukuza. Ambia Baba ukaniondolee. Una sababu ya kutumana hii ujumbe. Baba uniondolee janga hili. Baba uniondolee janga hili. Baba uniondolee hii roho. Kama hii ni roho inafanya kazi katika nyumba yangu, kama hii ni roho inafanya kazi katika ndoa yangu, kama hii ni roho inafanya kazi katika huduma yangu, kama hii ni roho inafanya kazi, naomba uondoe kuanzia leo. Naomba uniondolee roho. Ambia babako ondolee roho. Ambia babako ondolee roho ambao inainuliwa, ambao imetumwa kukuangamiza. Wameona ya kwamba usiwaipata amani, wakutumia roho ya namna hii. Biblia inasema Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni walikuwa kama waotao ndoto. Baba anapanga urejesho, usibaki nje. Baba anapanga urejesho leo, Baba anapanga urejesho katika jina la Yesu. Baba, ninakataa kila mipango ambalo Baba zilitumwa kwa huduma yangu. Baba, nimekataa kila laana. Baba, nimekataa kila matamshi. Baba, nimekataa kila vifungo. Baba, nimekataa kila makamba ambazo Baba zilitumwa, kila vifungo Baba ninakataa, ninaondoa katika jina la Yesu. Hakuna maneno ya wanadamu, hakuna maneno ya wachawi, hakuna maneno ya maadui zangu, hakuna maneno ya kina Kora ambayo itabaki inasimama Katika jina la Yesu. Baba, tunakuinua, tunakupa sifa Bwana, maana unaweza na unastahili. Katika jina la Yesu, jiendelea kujiombea, jiombee mbele za Mungu katika jina la Yesu.